This is baby Bildad. Bildad was born a cripple. Any known good hospital in Eldoret has seen this baby. It was at Kijabe, physicians at Kijabe, that finally prepared this gadget that I'm carrying in my hands for this baby.
Alipozaliwa, alizaliwa akiwa kiwete kabisa.
Born totally crippled.
Miguu ilikuwa fupi,
Okay, when she was born, the legs were even short.
ilikuwa imeangalia nyuma. Sasa
And they were facing backward.
haikuwa na nguvu, ilikuwa ina hang tu.
And they were very weak like this, hanging like this.
Tulifungua file Memorial Hospital
Then because of that condition, they started taking the baby to Memorial Hospital
chini ya Daktari F. Koech.
before Dr. F. Koech.
Walijaribu kila njia ya matibabu,
They tried everything medical and surgical probably. The doctor said that the treatment that this baby would go through would be very expensive, tortuous, and long, because they were going to use electricity to iron the legs, to straighten them, kunyoroshwa.
kuvalishwa vyuma kutoka kwa kiuno, sababu alikuwa na shida kutoka kwa kiuno kurudi chini.
Okay, so this baby, the doctors used to tie metals from the waist, because this baby was actually crippled from the waist down.
Walikuwa na connect mtoto kwa stima, hata mashine nyingine yenye sijawahi iona since birth.
They used to connect the baby to electricity.
Inavuruta mtoto mpaka anazimia, anatoa pofu, anatoa maji.
So that machine would pull the baby until the baby faints and begins to remove foam from the mouth.
Sasa hakukuwa na njia ya kumbeba hata.
From this, it was not even possible to carry the baby.
Mtoto alikuwa analia non-stop.
The baby was weeping and wailing and crying non-stop.
Alikuwa kwa gari nikipeleka mtoto clinic check up,
I was in a vehicle taking Bildad to hospital.
na nikasikia mobilization.
Then she heard the mobilization.
Nikaambia taxi, simama kidogo nisikie.
That when she was taking the baby to which hospital?
St. Luke's.
To St. Luke's Hospital. Then she heard mobilization, the announcement we normally make announcing the upcoming meeting.
Nikamwambia taxi, simama kwanza nisikize.
And she told the driver, please stop the vehicle first that I may listen to this thing they're announcing.
Tukaenda mkutano.
Then they came to the meeting. Which day? The first day?
Tulienda tarehe 19th yenye ilianza.
That the day the meeting began, it was 19th.
Tarehe 20th mtoto bado tulikuwa tunaendelea tu kungoja uponyaji wa mtoto, si kukata tamaa. Niliona miujiza ikitendeka, lakini
She saw many miracles. The baby was not healed. She continued believing that something might happen.
wakati nabii mkuu wa Bwana alikuwa anaingia kwa uwanja,
When the mighty prophet of the Lord was walking, just walking into the meeting,
fikia masaa kidogo mtoto alilala.
after a short while, the baby slept.
Na hakuwa analala na side sababu ya hizo chuma, alikuwa analala na mgongo,
The baby used to sleep on the back because of those metals, with those legs up like this.
miguu ikiinuka juu. Lakini wakati alianza kulia,
But when the baby began to cry,
alianza kupigana na hizo miguu na hizo chuma,
the baby began to fight with those metals, with the leg doing like that, as though fighting the metals,
akilia kabisa, akilia kabisa.
weeping, weeping uncontrollably.
Nikaona ni kama mtoto anakufa.
She saw as though the baby is dying, was dying.
Kidogo baba yake mwenyewe aliona mtoto ameumia sana, akang'oa hizo chuma peke yake, alivuruta na kutoa.
Within a short time, the father saw that the baby has suffered so much doing that, and he removed all those metals from the baby.
Kutoa, mtoto alilala hivyo na miguu ikawa imenyoroka.
When they removed the metal, the baby slept like this and the legs stretched for the first time.
Wakati niliona miguu ilinyoroka,
When she saw the legs stretched,
ilikuwa miujiza kwangu.
for her it was a miracle as a mother.
Nikazimia hapo.
And she collapsed, she fainted.
Hakuwa amesimama, alikuwa mdogo.
Oh, the baby was too young to walk.
Alikuwa mdogo, 11 months. Last year mwezi wa pili
Last year, the month of February.
aliamka tu mwenyewe na akaanza kutembea, hakufundishwa, hakufanya chochote.
Okay, thank you so much. This is very powerful. Let us clap to the Lord. Hallelujah. That is so powerful. And smiling. Chukua viatu ulete. You love baby? Lete kwangu. Lete.
God has spoken to me about the meeting that is coming up to Eldoret. The Lord has shown me this baby that was born totally crippled. And the baby is wearing a sweater. I think it's a sweater, the upper side, the whitish white sweater, I still see the baby.
Is this the baby I was seeing in the dream
Je, huyu ndiye mtoto nilikuwa naona katika ndoto
with such legs?
akiwa na miguu ya aina hii?
Man of God, this is baby Blessings.
Nabii wa Mungu, huyu ni mtoto Blessing.
She was crippled since birth due to cerebral palsy.
Kwa sababu ya ugonjwa wa cerebral palsy,
And she was using this walking aid.
na alikuwa akitembea kutumia hiki kitu cha kumsaidia kutembea, lakini sasa mtoto ameponywa,
But now the baby has been healed. The palsy is healed.
hiyo palsy imeponywa,
And the baby's legs are strong.
na hiyo miguu yake ya mtoto imetiwa nguvu, na mtoto sasa anaweza kutembea.
And the baby can now walk. Ah, how precious.
Aligonjeka ugonjwa inaitwa cerebral palsy.
Cerebral palsy.
She was sick of a sickness called cerebral palsy
Kutoka kuzaliwa mpaka 3 years.
since birth up to 3 years.
Nikaambiwa atatembea after 12 years.
That he will not, she will not walk at all after 12 years.
Eti naitishwa 150,000 aende akachunguzwe kichwa, hiyo damage brain, apelekwe ng'ambo akatengenezwe.
150,000 shillings was needed for the brain scan and abroad, right? These things were used for what?
Hivi vitu vilikuwa vinatumika kufanya nini?
Na kutengeneza miguu ndio aweze kutembea.
So you,
Miguu ilikuwa hivi kombo.
these legs, oh yes, oh yes, I saw these legs, yes. Alafu mlijuaje ni wakati wa kutoa hii?
How did you know it is?
Alimfuata tu na mimi nikachukua imani ya kumtoa viatu.
Somebody let's shout to the Lord.
Mtu tupazie Bwana sauti. Hallelujah.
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 This is mighty.
Hii ni kubwa.
Watu wa GBS walikuwa wamekuja nyumbani wakati tulipokuwa tunaitisha usaidizi, kwa sababu tumejaribu mambo na Harambee, akatengenezwa brain na spinal cord kwa sababu ilikuwa na shida, ndio sababu wako wanatembea.
Uh-oh.
Lakini kabla hayo yote, Mungu alitenda kabla ya watu wa GBS.
What has happened there?
Qu'est-ce qui s'est passé là?
Is that a baby walking?
Est-ce que c'est un enfant qui marche?
Is that the baby I saw in the dream?
Est-ce que c'est l'enfant que j'ai vu dans le rêve?
The Lord spoke with me about the meeting that is coming up to the French Guiana. And today he showed me this baby who is standing in front of me and the eyes are wide open. I don't know if this baby stands up also, whether it's crippled also. The baby girl at the altar is healed. And now I see the baby.
There is a little baby I see, and someone is shouting
Na mtu anapasa sauti
that this baby had never walked before.
kwamba huyu mtoto hakuwahi kutembea hapo nyuma.
What is happening here?
Qu'est-ce qui s'est passé là?
This baby has never walked.
Ce bébé n'a jamais marché.
Hallelujah!
Alléluia!
Hallelujah!
Alléluia!
Look at that, look at that.
Regardez ça.
Look at that.
Regardez ça.
Baby, get up.
Bébé, mets-toi debout.
Get up, get up.
Bébé, lève-toi.
Ne la touche pas.
Come, baby, come, baby. Slowly. Climb up. Because in the dream,
Parce que dans le rêve,
I saw you walking up here.
je t'ai vu marcher en haut.
Come, come, my daughter.
Viens, ma fille.
Slowly, slowly, slowly.
Doucement, doucement, doucement.
Come, come, come to me, come to me, come to me, come to me.
Viens, viens vers moi. Viens, viens vers moi.
Come to me slowly, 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 slowly.
Viens vers moi doucement. Doucement. Doucement.
A miracle is developing now. Slowly, slowly, slowly.
Doucement. Doucement. Doucement.
Don't run, slowly.
Ne cours pas, doucement.
Don't run.
Ne cours pas.
Slowly.
Doucement.
We are going to celebrate Jesus.
On va célébrer Jésus.
Slowly, slowly.
Doucement, très doucement.
This is a developing story.
Ça, c'est une histoire qui va se développer.
I saw this in the dream.
J'ai vu ça dans le rêve.
And the Lord said, this cripple is, look, she walks better now.
Et le Seigneur a dit, ce boiteux, regarde, elle marche mieux.
She's improving now.
Elle est en train de se développer.
The Lord in the dream said that this is a cripple walking.
Le Seigneur dans le rêve m'a dit que ça, c'est le boiteux qui marche.
She's improving.
Elle est en train de faire des progrès.
The leg is beginning to step down a little bit more.
Les pieds commencent en train de descendre de plus.
Now a little bit more.
Et encore de plus.
Rise up and be healed.
Doucement, doucement.
Rise up, baby.
Mets-toi debout.
Rise up, baby.
Mets-toi debout, bébé.
Thank you.
Merci.
Doucement, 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 doucement.
Doucement, doucement.
Doucement, baby.
Doucement, bébé.
Lillian, doucement.
Liliane, doucement.
Doucement, doucement, slowly, slowly.
Doucement. Doucement, doucement.
Thank you, baby. Thank you. Merci beaucoup.
Merci, bébé.
Merci, Lillian.
Merci, Liliane.
Merci, Lillian.
Merci, Liliane.
Merci. Let us clap to the Lord for that.
Applaudissons le Seigneur pour ça.
Doucement, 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 doucement.
Doucement, doucement, doucement.
I want to see the legs, how they step, if they are improving.
Je veux voir les jambes s'ils sont en train de faire des progrès, comment ils se mettent à pas.
Because over time,
Parce que depuis ce temps,
they are going to improve.
ils vont faire que des progrès.
Ei, cadê meu balanço daqui? Parece um bonequinho já. Bora andar pra ali? Olha, pega o seu Não é meu. É que do cachorro. Não, o meu tá com a minha irmã. Deixa aí no chão. Ai, então vai perguntar pra tua irmã. Carol, toma esse. Carol. Daqui a tempo tu vai aprender a andar. Vai, cala a boca, menino. Não tem mais bala.
Brian, kuja. Kuja. This boy. Toka tagonga kichwa.
Naitwa Mama Wangare. Nataka Nilikuwa ninatoka nje nasikiliza worship ya madhabahu. Kwa duka yangu nilikuwa ninaweka radio ya Jesus is Lord.
Yes.
Na every time wakati nabii wa Mungu ananena, ilikuwa lazima customer akiingia nyamaze. Mama Brian alikuwa customer wangu, na wakati mmoja akikuja na mtoto, ninaona venye mtoto anatingika hapa, sio strong.
Mtoto alikuwa vipi?
Mtoto wangu alikuwa anaketi lakini ile kulegea, kuinamisha kichwa na kutoa mate.
Anaketi.
Mkono alikuwa anaweka hivi, but ilikuwa very strong. Akishika kitu hivi anavuruta na nguvu, anaangusha. Akishika mtoto hivi anangwara, anatoa nyama. Mashida ikakuwa mingi sana. Baba yake akafutwa job, tukauza vitu kwa nyumba, tukalala chini, tukabeba kigunia, tunaokota plastic tuone kitu ya kukula.
Hata ile siku Bishop alisema nabii anapita, ndani yangu nilisikia tu nitachukua Brian.
I made one announcement like this. I said, there is a mighty prophet, and once he will arrive in Naivasha, I know that fire will do mighty works. So go and pick any cripple, any person you will find on the way, and bring to the junction.
In the corners, on the way, in places, and bring them
Nikamwambia Mama Brian, nimekuja sasa nipatie mtoto. Yaani akaniangalia tu na macho ya madharau, lakini akaniletea mtoto. Nilimwambia Mungu, Mungu wa nabii leo ni leo.
Mwambie.
Sasa wakati ili niseme hivyo, kulianza kama kunyesha. Sasa Brian akaanza kufanya mambo mingi, anatingiza, anafungua mdomo. Niliona tu Brian amesimama, mara ya kwanza akasimama akaanguka, mara ya pili akasimama na akatembea. Sasa venye Brian aliamuka akatembea, nililala chini flat, nikashindwa kusimama.
She went on the floor. Na saa hizo nabii ako mbali anakuja tu.
Nikukuja anakuja,
Ndio utukufu ishaenda mbele pale.
imeenda mbele.
When now she called the mother, and the mother also called the father, and they came running, and people were also running from the town.
And they came running.
Kufanya hivi nikaona sweta ya green hapa, nikaona ni Brian.
Ndiye anatembea. Moyo wake ikaruka.
Sasa nikasikia tu machozi imeruka, miguu inatetemeka.
Oh, yeah.
Kufika pale nikapata Brian ndiye anatembea tena, anarudishwa pale mwisho wa carpet tena, anatembea tena, anapanda peke yake na ametulia kabisa.
Kivyake peke yake. Na anapanda naenda juu.